Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Niffer bado anazidi kuposti vitu mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hapa bwana Niffer ameweza kumfanyia mdogo wake Ajira bonge moja la surprise ambako walikwenda sehemu ya kununua machenechene na nini hapa. Sasa wakaenda kama Niffer anaenda tu kujinunulia mwenyewe wakiwa pia na mume wa Niffer hapa bwana OG. Sasa Ajira yeye alikuwa hajui chochote kuwa anaenda kununuliwa yeye hizo vyeni, unaona bwana. So akaenda tu pale kama kumsindikiza dada yake na kumpa company na nini na vitu kama hivyo. So akafika anachagua chagua pale na nini, na Ajira alikuwa hajui chochote kile, lakini mwisho wa siku ndio hivyo akaambiwa jaribishia hii. Sasa Ajira akawa kama anabisha, anaona kama wanamzingua, lakini mwisho wa siku ndio hivyo akamwambia hii ni kwa ajili yako. Alifurahi kweli kweli. So hii ni kama Ajira bwana ni anapewa shukurani kwa kuweza kusimamia vizuri kabisa biashara za Niffer, kuweza kusimamia kabisa vizuri mambo mpaka leo hii dada yake ametoka na kila kitu kiko safi. Kwa hivyo Ajira kiukweli alifurahi sana na hapa Niffer akaja tu akaandika kwamba thank you for everything young. Anasema your blessing, may our mighty God bless you. So kwamba hapa tu kwamba asante kwa kila kitu mdogo wangu, wewe ni mbarikiwa na Mwenyezi Mungu akubariki. So hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema siku hizi wavumilivu hawali tena mbivu, wanasurpriseiwa na magoldi, wahenga wanaendelea kunyoshwa. Mwingine anasema dadangu mimi by the way ni Ajira huyu, anamshukuru dada yake kwa kumwambia dadangu mimi. Huyu akaja akasema usije nayo chuo mimi na shingo lako. Huyu anasema hongera sana mami, hakika unastahili, pendaneni hivyo hivyo mpaka shetani awaogope. Huyu anasema I understand you ulivyokimbia kujaribu baada ya kila kitu sio uongo na wahurumia watu wasio na madada, mnaishije? Jokes jamani, msinijie juu. Huu ni mwezi mzima wa sherehe. Nilikuwa nasubiria hii kitu muda mrefu sana, nimefurahi sana. Sema jitahidi uwe makini usitutoe kwenye mstari Niffer, chonde chonde, don't distract us. Ni angalizo tu, maana naona mambo ni mengi na sielewi, au nyie guys mnasemaje? Kwa hiyo Niffer umekuwa Muislamu mazima, zile tabia za kuomba usiku wa saa 9 nane atatuamsha. Niffer akasema mbona Waislamu ndo muda wa swala, kwani wakati ule na waamsha ulidhani naamsha Wakristo tu? Anasema huko nyuma sana. Yeye anasema hata Waislamu pia huwa tunaomba saa 9 za usiku, sio Wakristo tu peke yao. Anasema ni sote my dear, cha muhimu ni tupendane. Niffer sio bure katumwa huyu atutoe kwenye reli. Anasema come to think of it. Kati ya walioachiwa tu, mbona yeye akaruhusiwa kutumia simu ili atu distract. But guys stay focused, msichanganywe. Anasema mjibu vibaya Nuruvazi, dia huna idea, umekosea. Mimi ni fani wako since day one, hadi rest can block for you. Anasema hilo ulivyomjibu leo Nuru aisee, nimeamini hupaswi kushobokewa na mtu. Anasema mbona kaacha hela nyingi hivyo, kapewa cheni moja. Mbona kaacha hela nyingi hivyo kapewa cheni moja? Niffer akasema ndo bei yake. Pia anasema ila huyu mwanaume ulimtenga, ulimtesa na mkawa mnaishi kila mtu kivyake. Tuliona kwenye app ya dada yenu, huyo huyo aliyewadhalilisha Watanzania. Anyway, sasa nimegundua kuwa huyu ndio mwanaume umehangaika na amehangaika na wewe, amesimama na wewe kwenye maumivu yako. Wanawake tuna la kujifunza. Niffer akasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Huyu akaja akasema tuliaminishwa na dada wa taifa lenu huyo. Akawa analeta mpaka text za OG. Anyway, pole sana my dear. Nikupa hongera sana mume umepata, muombee kila siku na Mungu aibariki ndoa yenu. Huyu anasema binadamu mnaekaeka sana, kwani lazima jamani wapostiane kila mara ndio ijulikane kuwa wako pamoja. Kwa hiyo huyu kaka angekuwa hapate love in return, angepataje nguvu ya kumpenda mwenzie? Niffer pendaneni mwaya ya walimwengu hawana jema. Huyu anasema nasemaje da Naifikiria ile comment yako hapa, ukiwa na dada raha sana jamani. Hii post ya ngapi? Shapoteana. Huyu anasema tuvae dhahabu jamani, ni kitu muhimu sana kuivaa. Wapi anasema wapi addicted na wa magoldi. Huyu anasema Ajira tileta ni kushikilie, wasikuibia mwaya. Huyu anasema Ajira hataki uhusiano lolote. Huyu anasema mimi huyo dada aliyekaa hapo busy minding my own business 2026. She deserve it. Anasema hongera sana Toto, unastahili hata kiwanja walai. Niffer yuko busy kushinda mimi niliyekuwa mtaani. Huyu anasema namuombea dada yangu Taifa apate pesa na mimi akaninunulia gold kama za Hajra. Anasema amin ya Rabbi. Huyu anasema heshima ya OG imerudi, haki imekaa vizuri sana habibi. Kweli hatufanani. Huyu anasema she deserves it kabisa. Anasema amerudi, amenenepa kweli kweli Niffer. Hatimaye tabasamu la Ajira limerejea. Niffer, najua ni vitu vingi ulitamani kufanya na kutuonesha wakati upo mahabusu, na ni haki yako kufanya yote unaoyafanya sasa hivi. Binafsi sikuingilii kwenye maamuzi yako, lakini ni bora unge kuwa na subira kidogo dadangu. Ni watu wengi sana wamekufa, watu wengi walikuunga mkono na kukuombea. Anasema kwamba ni bora ungekaa hata siku 3 au wiki moja ndo uje kwenye ulimwengu wako. It's too early. Anasema sio kila kitu lazima kiwe public, punguza show off, angalia ni wakati gani na unafanya nini. Huyu anasema kwa kweli kabisa uko sawa. Unasema you deserve happy Niffer, and live your life as you are feel happy. Asione sababu ya kuwa mtu kukupangia cha kufanya. Mwingine anasema kwamba Niffer, tunajua una upendo sana na ndugozo na Watanzania kiujumla. Tunajua ukiposti kitu tunajua ukiposti kitu waondoka na kijiji. So tunaomba uangalie nyakati, maana bado tuna pigania nchi. Mwingine anasema kwamba kitu nasubiria Niffer uposti kuhusu Zuchu kama alikujulia hali. Anasema kwamba nimekauka roho kuhusu hiyo kitu.